Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Naweza nikasema kwamba moja kwa moja tulikuwa tumekuletea post yetu hapa hapa ndani ya Matukio Online TV ikihusishwa na mwanadada ambaye amewahi kuwa Tanzanian Sweetheart, au naweza nikasema kwamba alishinda taji la Miss Tanzania mwaka 2006, Wema Isaac Sepetu, kuweza kurudiana na ex wake wa muda mrefu zaidi. Na mimi naweza nikasema kwamba moja ya kapo ambaye anaweza ilikuwa namba moja Tanzania kiukweli ilikuwa ikipendwa kinoma noma. Hapa namzungumzia Wema Sepetu pamoja na mtu mzima Simba Diamond Platnumz ambaye kiukweli yeye anaendelea na harakati zake za muziki kama kawaida. Bwana, wawili hao inaonekana kabisa kwamba wameweza kurudiana, na naweza nikasema kwamba post ya mwanzo ilikuwa ikielezea swala hilo, lakini kwa sasa naweza nikasema kwa kile kinachoendelea pia vile vile uvumi ambao kwa sasa umeshika hatamu kinoma noma, naweza nikasema kwamba wawili hao wapo serious katika swala hilo. Na naweza nikasema kwamba kila kitu kipo hadharani kwa sasa kwa kila ambacho kinaendelea ni baada ya pale ambapo tunatambua kabisa kwamba Wema Sepetu anaendesha kipindi chake ambacho kinafahamika kwa jina la Cook with Wema Sepetu, na hivyo basi amekuwa akiita mastaa mbalimbali pia vile vile wanamuziki, ma celebrity wote, naweza nikasema hivyo. Wema amechukua watu mbalimbali, lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba Wema aliweza kufanya kipindi chake na mtu mzima Tembo, hapa namzungumzia Harmonize. Moja ya vitu ambavyo viliwashangaza watu ni pale ambapo Wema alisema kwamba alikuwa amechili au akifanya kazi yake hiyo na shemeji yake wa nguvu kabisa, lakini watu wakajiuliza maswali mengi, shemeji yake wa nguvu ni nani? Mwisho wa siku ikaja kuonekana kwamba shemeji yake wa nguvu ni Harmonize Konde Boy, ambapo inatambulika kabisa kwamba Harmonize mara ya kwanza alikuwa katika record label ya WCB, na hivyo basi Konde Boy anamuita Diamond Platnumz kaka, na hivyo basi Konde Boy anapaswa kuitwa shemeji, na hicho ndicho kitu ambacho kikubwa kiukweli kiliweza kuwashangaza wengi. Lakini unaweza nikasema kwamba mwisho wa siku Wema alikuja kukasirishwa na kile kitu ambacho kiliweza kupostiwa na chombo kimoja cha habari huko nchini Kenya ambacho alisema kwamba Wema ni ex wa Diamond. Bwana, hilo swala naweza nikasema kwamba Wema lilimkathirisha kinoma noma, na mwisho wa siku Wema aliweza kufunguka maneno mazito zaidi na kusema kwamba kwa sasa hapaswi tena kuitwa neno kama hilo au jina hilo kwamba yeye ni ex wa Diamond, kwamba atambueni kabisa kwamba kila mtu hatopenda kuitwa na jina la namna hiyo, kwa sababu hauwezi jua kitu kilichopo mbele yetu, kwa sababu inasemekana kabisa kwamba wawili hao kwa sasa wana mahusiano. Basi Wema anakasirika pale ambapo anaweza kaitwa jina hilo. Diamond Platnumz amekuwa na mahusiano na walimbwende wengi zaidi, lakini naweza nikasema kwamba moja ya walimbwende ambao alikuwa nao na kweli watu wakamkubali na kusema kwamba Diamond Platnumz anafaa kwenda au kuwa na mahusiano na mwanadada Wema Sepetu, na mwisho wa siku kiukweli kapo hiyo ilikubalika na kila mmoja. Na naweza nikasema kwamba lilikuwa ni jambo zuri zaidi kwa Diamond Platnumz kwa sababu walikuwa wakiendana pia vile vile shughuli ambazo walikuwa wakizifanya. Wema tunatambua kabisa kwamba amejikita zaidi kwenye masuala mazima ya Bongo Movies, lakini pia vile vile naweza nikasema Diamond Platnumz kila mmoja anamtambua kwenye swala zima la muziki. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ni jambo zuri pale ambapo Diamond Platnumz anaweza akawa na mtu ambaye wanapatana na pia vile vile wanaendana na kariba zao zinaenda sawa kabisa. Lakini mwisho wa siku tunatambua kabisa kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaendelea kunyapia nyapia na kusema kwamba huenda Diamond Platnumz akawa na mtu au bidada Zari the Boss Lady, lakini naweza nikasema kwamba stori hizi mbili zimeendelea kushika moto zaidi kila siku kukicha. Lakini taarifa za chini chini ni kwamba Diamond Platnumz kwa sasa Bi Sandra pamoja na dada yake Esma ndiye ambao wameweza kuseti mchongo huo wa mtu mzima kuweza kurudiana na Wema Sepetu. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba kwa wale mashabiki wa Wema pia vile vile mashabiki wa Diamond Platnumz, swala hilo mmelipokeaje au mnalizungumziaje? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwamba bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Baki nasi Matukio Online TV, asante sana.